Mtakatifu, Mungu uliye mwema, zungumza na kanisa lako tena jioni ya leo. Neema yako ya ualimu inifunike na Roho Mtakatifu anitumie kama chombo cha ibada. Kwa utukufu wako tumeomba, amen. Naomba tukae. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema hekima ya wana wa Isakari. Somo ni hekima ya wana wa Isakari. Somo lina kichwa kinachosema hekima ya wana wa Isakari. Na lengo la somo letu ni kupokea hekima za wana wa Isakari ili zitusaidie kutembea mwaka huu. Lengo la somo ni kupokea hekima za wana wa Isakari. Ni kupokea hekima za wana wa Isakari ili zitusaidie kutembea mwaka huu kwa matokeo makubwa. Ili zitusaidie kutembea mwaka huu kwa matokeo makubwa. Kwa hiyo kama tunataka kuona matokeo makubwa kwenye biashara, matokeo makubwa kwenye uchumi, matokeo makubwa kwenye huduma, kuna hekima ya kujifunza kwa hawa ndugu itakayotupa matokeo ya tofauti kwenye maisha. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari wenye akili za kujua nyakati na mambo ya wapasayo kufanya Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa chini ya amri yao. Nisikilize. Hawa ndugu wanaitwa wana wa Isakari. Walikuwa na hekima ya ajabu sana ndani yao. Biblia inasema walikuwa na hekima ya kujua nyakati na ya wapasayo kufanya Israeli kwenye hizo nyakati. Unisikilize. Unajua unaweza kuwa kwenye nyakati za sasa na usijue cha kufanya ndani ya nyakati za sasa. Na usipojua cha kufanya ndani ya nyakati za sasa, hiyo ni hatari zaidi kwenye kesho yako. Kwa sababu kwenye kila nyakati za wanadamu kuna kitu wamewekewa wanachotakiwa kufanya. Na tunapoweka utangulizi wa hili somo, nataka tuangalie mambo matatu kuhusiana na muda au nyakati. Mambo mawili au matatu ya utangulizi. Jambo la kwanza, muda huwa hausubiri mtu. Muda huwa haumsubiri mtu. Hilo jambo la kwanza. Muda huwa haumsubiri mtu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Hii ndiyo sifa kuu ya muda. Muda huwa hausubiri mtu kwenye maisha. Mtu anaweza akalala, lakini muda utaendelea. Mtu anaweza akatulia, lakini muda utaendelea. Mtu anaweza akanyamaza kimya, muda utaendelea. Kwa sababu muda siku zote una kawaida ya kwenda mbele na hautuliagi. Nisikilize tena. Kuna vitu kwenye maisha tukipoteza, unaweza ukaweka bidii kavirejesha kwenye maisha. Ukipoteza marafiki, unaweza ukawarejesha. Ukipoteza ndugu, unaweza ukawarejesha. Ukipoteza fedha, unaweza ukaweka juhudi kapata pesa tena. Nisikilize, ukipoteza muda hakuna namna unaweza ukarudisha. Muda ukipita ni umepita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ndani ya muda wa sasa kifanye, kwa sababu hauna muda mwingine tena wa kufanya. Watu wengi sana wana tabia ya kugairisha mambo. Unapogairisha kufanya vitu sasa, Ni kama unagailisha maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya muda, muda hausubiriki mtu. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 8 mstari wa 6. Mhubiri 8:6, Biblia inasema, kwa maana kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Maana yake nini? Maana yake kwenye kila kusudi kuna muda wa kulifanya na kuna muda wa matokeo. Muda wa kulifanya kusudi ni wakati wa kuwekeza, ni wakati wa biashara, ni wakati wa kutumikia cha kwako. Na muda wa hukumu ni muda wa matokeo, ni wakati wa mavuno. Sasa unisikilize, kama hukufanya kitu wakati wa kuwekeza, ukifika wakati wa mavuno utajuta. Mmenisikia nilichosema? Kama haujafanya kitu kwenye maisha yako, kwenye muda wako wa kuwekeza, ukifika wakati wa mavuno utajuta kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa angalia jambo la pili la utangulizi. Muda una ukomo kwa kila mtu. Muda una ukomo kwa kila mtu. Muda una ukomo kwa kila mtu. Nisikilize vizuri. Hakuna mtu yeyote atakayeishi milele duniani. Kila mwanadamu ana matukio mawili makubwa mbele yake. Una tukio la kuzaliwa na una tukio la kufa. Tukio la kuzaliwa kila mtu anajua tarehe yake. Tukio la kufa hakuna anayejua. Ni giza mbele yetu, hakuna anayefahamu. Kwa hiyo, maadamu Mungu amekupa leo, tumia leo yako vizuri, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Kesho yako iko kwenye mikono ya Mungu, na yeye ndiye anayejua kesho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 14. Ayubu 14 ule mstari wa 5. Biblia inasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake anayo yeye Mungu. Nawe umemwekea mpaka asiyoweza kupita. Umemwekea mpaka asiyoweza kupita. Nisikilize. Ayubu anasema hesabu ya siku zetu anayo Mungu, na Mungu ametuwekea mpaka, ukomo wa maisha yetu, na ule ukomo ambao Mungu ameweka hakuna mtu anayeweza akapita. Nisikilize, ni kweli angalau kwa sehemu tunajua siku za mwanadamu ni miaka 70, lakini unisikilize, si kila mtu ana miaka 70 mbele yake. Kuna wengine ukomo wao ni 60, kuna wengine ukomo wao ni 65, na hakuna anayejua. Anayejua ukomo wa kesho yako ni Mungu peke yake. Kwetu ni giza, nani ajuae? Inawezekana ukomo wa siku zako imebaki mwaka mmoja au miaka miwili, haujui juu ya kesho yako. Karabashandarabosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie hekima 5 za wana wa Isakari. Andika mambo ya kujifunza au mambo muhimu tunayopata kwa wana wa Isakari. Mambo muhimu tunayopata kwa wana wa Isakari. Sikilize vizuri sana. Jambo la kwanza, ukijua cha kufanya ndani ya muda wako, ukijua cha kufanya ndani ya muda wako, utavuta utajiri wa mataifa. Ukijua cha kufanya ndani ya muda wako, utavuta utajiri wa mataifa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 Mstari wa 32, Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na kujua ya wapasayo Israeli kufanya. Nisikilize, anayejua yampasayo kufanya inamaanisha ana thamani aliyoijenga ndani yake, ana thamani ambayo inahitajika na watu wengine. Nao nisikilize, thamani uliyoijenga kwenye maisha yako ni mlango mkuu wa kutengeneza fedha kwenye maisha yako. Fedha huwa haiendi kwa kila mtu. Fedha inaenda kwa mtu mwenye thamani, inakimbilia mahali penye thamani. Kwa hiyo kama wana wa Isakari wanajua cha kufanya, inamaanisha wana thamani iko ndani yao inayowezesha kufanya kitu fulani. Nisikilize, daktari aliyejenga thamani kwa miaka 5 chuo kikuu, amejifunza mwili wa mwanadamu, wadudu wanao mwanadamu na aina ya chemical, dawa za kutibu mwili wa mwanadamu. Anapomaliza miaka 5 anakuwa na thamani fulani kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo wagonjwa wanapoenda kwa huyo daktari lazima wataacha fedha ili waweze kuhudumiwa. Na kuna baadhi ya madaktari ukiwaendea, kabla hajaanza kutibiwa, kabla hajakupa pesa, na amini hajakupa dawa, utaacha 100,000 au 200,000 mlangoni ukaonane na daktari. Ile 200,000 unalipia thamani ya daktari aliyeko kule ndani. Kandalabosha kataya. Nisikilize watu wa Mungu, ili uweze kuwa na maisha ya tofauti lazima uwe umejenga thamani kwenye maisha yako. Uwe na thamani fulani ndani yako itakayofanya watu wengine watakapoiona hiyo thamani walete fedha kwenye maisha yako. Na mimi nakuuliza, una kitu gani kwenye maisha yako ambacho watu wakiona watasukumwa hao watu walete fedha kwako? Kama hauna, unahitaji kusikiliza vizuri somo la leo. Tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili 9. Mambo ya Nyakati wa Pili 9:22 mpaka 25. Biblia inasema, basi Mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Wafalme wa dunia yote wakamfuata Sulemani uso wake, ili wasikie hekima ya Mungu aliyoitia moyoni mwake. Wakaleta kila kitu, kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, na mavazi, na silaha, na manukato, na farasi, na nyumbu, na hesabu yake mwaka kwa mwaka. Sulemani akawa na mazizi ya farasi na magari 4,000 na wapandao farasi 12,000 aliyowaweka katika magari yake pamoja na wafalme huko Yerusalemu. Akatawala juu ya ufalme wote toka mto hata nchi ya Wafilisti na hata mpaka nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nazungumza juu ya thamani. Mfalme Sulemani, Biblia inasema alikuwa ni tajiri kuliko mtu yoyote yule kwa wakati wake. Aliwapita wafalme wote wa dunia kwa sababu alikuwa na kitu cha thamani ambacho wafalme wote wa dunia hawakuwa nacho. Na kitu cha thamani alichokuwa nacho Sulemani, alikuwa na hekima ambayo wafalme wengine hawakuwa nayo. Sasa unisikilize. Wafalme wengine walipotaka ushauri au hekima ya mambo kadha wa kadha kwenye nchi zao, ili wapokee hekima kwa Sulemani, walitakiwa walipie fedha. Na Biblia inasema walipeleka dhahabu, walipeleka mali, walipeleka mifugo, Wakapeleka magari. Kwa Sulemani akawa na utajiri mwingi sana, lakini siri ya utajiri wake, kuna thamani fulani aliyokuwa nayo ambayo wafalme wengine hawakuwa nayo. Tunaenda pamoja? Sasa mnisikilize. Fedha kwenye maisha zina kawaida ya kumkimbilia mtu mwenye thamani. Ukijenga thamani kwenye maisha yako, fedha itakukimbilia. Kama hauna thamani kwenye maisha yako, fedha itakukimbia. Una nini kwenye maisha yako ambacho kitafanya fedha ije kwako? Oh, ngoja nizungumze kiwepesi. Inawezekana wewe ni mtu mzima, hauna uwezo sasa wa kukimbizana na biashara huko mtaani, lakini huko nyumbani tu unakaa. Unaweza ukatengeneza thamani nyumbani kwako. Unaweza kuwa na banda la kuku, unaweza kuwa na ng'ombe wa maziwa, unaweza kuwa na shamba la maparachichi, unaweza kuwa na banda la nguruwe. Hauna uwezo wa kukimbizana, lakini ukikaa nyumbani una vitu vya thamani. Kuna watu asubuhi wataleta hela ya maziwa, kuna mwingine asubuhi ataleta hela ya maparachichi, kuna mwingine asubuhi kuna fedha ataleta. Haukimbizi fedha, fedha inakukimbilia. Sasa nakuuliza swali, una kitu gani cha thamani ambacho kitafanya watu walete fedha kwako? Kama hauna kitu cha thamani kwenye maisha yako, utakuwa na wakati mgumu sana mwaka huu. Nisikilize, haijalishi nimeomba upako wa utajiri ukae juu yako, upako wa utajiri utakaa juu yako, lakini kama hauna thamani unayoizalisha mtu wa Mungu, ule upako hautakusaidia. Kazi ya upako sio kuleta tu fedha, ni kuwezesha unachofanya. Ni maombi yangu jioni ya leo, pokea hekima ya wana wa Isakari, ukapata hekima maishani mwako. Haleluya, haleluya, Jesus. Hivyo hekima ya kwanza ni hekima ya vitu vya thamani vinavyovuta utajiri kwenye maisha yetu. Jambo la pili, andika. Hekima tunaipata kwa wana wa Isakari. Jambo la pili, tathmini maisha yetu ya sasa na matumizi ya muda. Tathmini maisha yako ya sasa na matumizi yako ya muda. Tathmini maisha yako ya sasa na matumizi yako ya muda. Tusome tena Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. 32, Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na kujua ya wapasayo kufanya wayatende. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa na akili ya kujua nyakati na ya wapasayo Israeli wayatende. Maana yake nini? Kwenye kila nyakati kuna dai kuweko na kitu cha kufanya. Hakuna nyakati tupu. Nyakati ziliumbwa ili kiwepo kitu ndani yake ambacho utafanya, na kitu unachofanya ndani ya nyakati ndicho kinachotofautisha maisha yako, ndicho kinaongeza thamani na kuweka maisha yako katika nafasi ya juu. Nisikilize, dunia tulionayo haiheshimu kipawa ulicho nacho, haiheshimu elimu ulionayo, haiheshimu uwezo ulionao, haiheshimu nafasi ulionayo. Nisikilize, dunia tulionayo inaheshimu kile unafanya na karama ulionayo, kile unafanya na uwezo ulionao, kile unafanya na juhudi ulionayo, kitu alichokupa Mungu unachofanya nacho. Maana dunia inathamini matokeo, na ndio maana wafalme wa dunia hii hawakaribishaji kila mtu karibu nao. Wanawaleta watu karibu walioweka alama kwenye jamii, walioweka mguso kwenye jamii, walio na ushawishi kwenye jamii. Ndio maana rais akija hapa, wanaweza wakawepo wasomi wengi, wengine ni maprofesa, lakini wakakaa kwenye regular. Alafu kuna msanii mmoja ameongeza thamani kipawa chake. Anaweza kawa ni mchekeshaji, anakaa VIP. Kinachomkalisha VIP sio uwezo wa kuchekesha, Ni uwezo wake wa kushawishi jamii, kuigusa jamii. Ameinfluence jamii yake kwa kiwango gani? Tunaenda pamoja? Na mnisikilize mtu wa Mungu. Mtu yeyote mwenye nguvu kubwa ya ushawishi ana nafasi kubwa ya kubadilisha ulimwengu huu na kuwafanya watu wamfuate. Utakaponyanyuka kwenye eneo lako, labda ni kwenye uimbaji, labda ni kwenye utumishi, labda ni kwenye biashara, ukawa mfanyabiashara mkubwa, njoo nikwambie, maisha yako yanakuwa ni influence, ni ushawishi kwa watu wengine. Hamjaelewa. Wanaojenga vijana ni watu maarufu, wanaoharibu vijana ni watu maarufu. Ukiwa maarufu sasa hivi, ukivaa nguo iko huku chini, vijana wote wanafuata, wanafikiri ni fashion. Vipi kama Wakristo mngekuwa bilionea, milionea, ukae pale juu, tajiri wa kwanza Tanzania, alafu umevaa suti na tai, umependeza, vijana wote watasema wow, what a brother. Wataamua kumwiga kijana ambaye ana influence kwenye jamii. Kwa hiyo hatukuombei uwe tajiri kwa sababu yako tu, lakini maisha yako ni lango la watu wengi kumfuata Mungu aliye hai. Jamani, haleluya, haleluya. Jioni ya leo naombea mtu hapa apokee hiyo hekima juu yake na mafuta yakae juu yako. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libariki. Kuna mambo tunayaona hayafai mtaani, lakini kuna watu wako pale juu wanashawishi watoto wetu. Ni maombi yangu kwa Mungu, kiinuke kizazi ambacho kitakuwa na nguvu ya ushawishi kwenye uimbaji, nguvu ya ushawishi kifedha, nguvu ya ushawishi kila mahali, alafu tu influence kizazi hiki kimfuate Yehova tuliye naye. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Zaburi 90:12. Zaburi 90. Yeah. Mstari wa 12. Biblia inasema, Zaburi 90:12. Biblia inasema, basi utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nisikilize, ukijua siku zako utajua na kitu cha kufanya ndani ya siku zako. Unisikilize, siku sio tu masaa 24. Siku ni hazina iliyobeba maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unachofanya ndani ya masaa 24 kinaamua kitu atakachoweka Mungu mkononi mwako. Na kuna watu wako hapa, Mungu hataweka kitu chochote kwenye maisha yao kwa sababu hawana kitu wanachofanya kwenye majira yao. Na kuna watu wako hapa, Mungu ataweka utajiri na heshima kwa sababu ya kitu wanachofanya kwenye maisha yao. Nisikilize, maisha yako yanategemea masaa 24 unafanya nini. Kuna thamani unaiongeza au umekaa tu. Nisikilize vizuri, anayejali maisha yako sio jirani, sio mjomba mahali. Anayeweza kuyajali maisha yako ni wewe kwanza. Maana kuna watu wamekaa wanalaumu serikali, wanalaumu binamu, wanalaumu ndugu, hawajatusaidia. Huu sio wakati wa kulaumu mtu, ni wakati wa kubeba akili za wana wa Isakari na kufikiria ya kufanya kwenye majira tulionayo, na tubadilishe maisha yetu. Bwana asifiwe. Ngoja tusome tena ule mstari. Ngoja tusome tena ile Zaburi 90. Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90:12. Biblia inasema, yes. Basi utujulishe hesabu ya siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tujipatie moyo wa hekima. Unisikilize. Ukijua siku zako, Biblia inasema kuna kitu cha hekima unapata ndani yake. Na hekima kwenye Biblia ina tafsiri nyingi. Tafsiri mojawapo, hekima ni uwezo wa kutambua jambo sahihi.
Unalopaswa kulifanya ndani ya muda sahihi. Maana yake ndani ya muda wa sasa una kitu unachotakiwa uwe unafanya. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Mungu hakuumba siku ili tuweze kuongeza kalenda. Mungu aliumba siku ili tuzitumie kupanda mbegu tutakazovuna baadaye. Na kuna aina ya mbegu tunapanda leo zinatuandalia heshima kubwa sana baadaye, zinatuandalia maisha ya utukufu baadaye. Mnisikilize vijana na mnisikilize vizuri. Mungu tuliye naye huwa hasukumwi na huruma. Mungu huwa anasukumwa na kanuni zake. Kwa hiyo usikae ukisubiri huruma yake. Mungu anafuata kanuni zake, na kila jambo lina kanuni zake. Ukitaka kupokea majibu kwa Mungu unahitaji imani kwa Mungu. Biblia inasema wakiweko wenye imani atakuweko Mungu akujibu. Ukitaka kuona unafanikiwa kiuchumi lazima uwe na kitu cha kufanya. Biblia inasema, je, unamuona mtu mwenye bidii kwenye kazi yake? Mtu huyo hatakaa na watu wasio na cheo, atakaa na watu walio na cheo. Swali langu ni hili, unafanya nini kwenye muda wa sasa? Inawezekana hakuna unachofanya na hakuna unachozalisha. Na mimi nataka niseme na wewe, maadamu unapumua, una uhai, bado una nafasi. Unaweza ukafikiri vizuri na ukatengeneza maisha. Na kimsingi nataka nikupe jukumu kama kijana usiku wa leo, jipatie muda mzuri. Fikiri kwa kina mambo 10 ambayo unaamini unaweza ukayafanya. Angalia yale unaweza kuanza kufanya kesho, yaorodheshe, na yale unaweza kufanya baadaye kwa sababu ya nguvu yako ya uchumi ni ndogo. Yale unaweza ukafanya leo hata kama ni kidogo, anza kuyakimbiza hayo, anza kuyafanya hayo. Nilikuwa nasoma historia ya mzee mmoja anaitwa Msigwa, ni bilionea maarufu kama Superfeo. Anasema wakati anatoka Njombe anaenda Songea, alienda na 20,000 tu mwaka 98, lakini leo ni bilionea. 20,000 kwa wakati ule tukithaminisha na leo, labda ilikuwa 300,000 au labda tuseme 500,000. Lakini kuna namna alisimama kwa nidhamu na ile 500,000 yake. Nazungumza kwa lugha ya leo. Leo hii ana mabasi zaidi ya 60, ana malori ya kusafirisha mizigo zaidi ya 40, ana viwanda vya mazao, ni bilionea, ameajiri wasomi. Familia yake walishindwa kumsomesha kwa sababu uwezo ulikuwa ni mdogo, lakini yeye amekuwa baraka kwa familia yao. Nisikilize, usidharau mambo madogo. Mungu anawatoaga watu mavumbini, anawaketisha mahali pa juu. Kidogo ulicho nacho, muombe Mungu, muamini Mungu, anza kukikimbiza. Miaka 3 ijao hautabaki kama ulivyo. Jambo la msingi, acha kabisa mambo ya ujana. Weka nidhamu kwenye fedha. Simamia kazi yako kwa uaminifu. Kaa dukani, kaa kwenye mradi, kaa kwenye biashara. Huyo Mungu anayebariki wengi atayabariki maisha yako. Na kuna siku utakuja kwenye madhabahu hii, utamshukuru Mungu aliyebariki maisha yako. Jamani, haleluya. Tuangalie hekima ya tatu. Hekima ya tatu. Hekima ya tatu tunayoipata kwa wana wa Isakari. Muda wako wa sasa ni nabii mzuri wa maisha yako ya baadaye. Muda wako wa sasa ni nabii mzuri wa maisha yako ya baadaye. Ni nabii mzuri wa maisha yako ya baadaye. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 33, Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na yawapasayo kufanya ndani ya hizo nyakati. Nisikilize vizuri. Walijua nyakati na yawapasayo kufanya ndani ya nyakati. Kwa hiyo nyakati ni kipimo cha maisha yetu ya baadaye. Na kwa sababu hiyo, ulivyo sasa kimaisha na vile tunavyotarajia kukuona baadaye, Inategemea sana namna unavyotumia muda wako wa sasa. Matumizi yako ya muda ya sasa yanaamua kama utakuwa na heshima kesho au utakuwa na aibu kesho. Heshima unayoitaka kesho inategemea kama utafanya maamuzi mazuri, kuanza kutumia muda wako vizuri. Nisikilize watu wa Mungu, itawasaidia. Maisha watu wa Mungu hayana huruma. Hayaangalii wewe unanena kwa lugha za mbinguni. Hayaangalii wewe ni askofu, ni mchungaji, ni mwinjilisti. Hayaangalii wewe ni mtu wa namna gani. Maisha watu wa Mungu hayana huruma. Yatakulipa kile ulichowekeza kwenye muda wako. Kama hakuna ulichowekeza kwenye muda wako, yatakulipa majuto wakati wa uzee. Na majuto, wazee walisema majuto ni mjukuu. Maana yake ni kwamba kama hakuna unachofanya, wakati wa majuto ukifika, hakuna cha kubadilisha zaidi ya kukubaliana na majuto ya wakati huo. Na wakati wa uzee majuto mengine ni magumu, watu wa Mungu. Ungetamani unyonge kalenda, miaka yako irudi tena, urekebishe makosa yako, hiyo nafasi haitakuweko. Muda pekee ulionao ni sasa, mtu wa Mungu. Mnisikilize watoto wa Mungu, mnisikilize. Anayethamini na kujali maisha yako sio jirani yako. Anayejali maisha yako ni wewe mwenyewe. Usikubali, usikubali, usikubali kesho yako ikukute kama ulivyo. Na ili isikukute kama ulivyo, fanya maamuzi kuanzia leo kwamba kuna kitu nitafanya, kuna mradi nitaanzisha, kesho itakuwa ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu cha Matendo 10. Oh. Mimi sijui kama mnanielewa. Matendo 10:34 na 35. Matendo 10:34 na 35. Biblia inasema, Petro akafumbua kinywa chake kusema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kila mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Maana yake nini? Mungu anaweza kampa kibali kila mtu kama kila mtu atakuwa tayari kutenda haki na kutembea katika hofu ya Mungu. Nisikilize. Watu wengi wanataka kibali cha Mungu, lakini si wengi wako tayari kutenda haki kwenye maisha yao. Ngoja nijaribu namna hii. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Maisha ya utukufu Mungu anaweza kuyaweka kwa kila mtu aliye tayari kulipa gharama ya utukufu. Kila mtu anayependa maisha ya utukufu lazima awe tayari kulipa gharama. Tofauti ya maskini na tajiri ni moja tu, matumizi yao ya muda. Wote tunapoamka asubuhi tunapewa masaa 24. Tajiri anawekeza kwenye uzalishaji ndani ya masaa 24. Maskini anawekeza kwenye starehe. Wanasema wazungu to kill time. Kwa Kiswahili ambacho sio rasmi wanasema kupoteza muda. Anapopoteza muda wake, usifikiri unapotea tu, kuna kitu anafanya. Akinywa chai asubuhi, anaweza akakaa kwenye TV, anatazama TV masaa 3, anakula chakula cha mchana, alafu kuanzia saa 8 anaangalia mechi za Uingereza, ataenda mechi za Italy, ataenda mechi za Uarabuni, anashangaa mpira. Tajiri wakati unashangaa mpira, yeye anabadilisha thamani. Watu wanachukua bidhaa wanampa hela, anabadilisha thamani, anatengeneza. Siku ikiisha, maskini ameishia tu kufurahi kwa sababu ya mpira. Tajiri ameshatengeneza milioni 5, milioni 6 kwa siku. Nisikilize, hatutofautiani vipato, Tunatofautiana thamani tulizo nazo. Maskini wengi kazi yao ni kufurahia mafanikio ya wengine tu. Unapomwangalia mchezaji, yeye anaingizia bilioni mane. Unasikia huyu mchezaji ainuliwa milioni 700. Na unapiga makofi story, unafurahi sana. Ukiangalia mwingine unasema yule bwana wa Ujerumani ni bilioni 2. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unayo maneno ya bilioni lakini hujawahi kujua bilioni inafananaje. Nisikilize mtu wa Mungu. Ni kweli hatuna hizo bilioni leo, lakini kama tukiamua leo, tukaamua kutumia muda wetu kwa hekima, neema ya Mungu bado ingariko. Itatubeba kutoka tulipo, itatupeleka kwenye viwango vile kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, muda ni nabii wa maisha yako ya baadaye. Ni nabii. Maana yake nini? Hauhitaji nabii akutabirie kesho yako itakuwaje. Hata mimi naweza nikakutabiria. Ukinionyesha ratiba zako za siku na nikaona kuanzia asubuhi unaangalia movie, wewe utakuwa maskini, hautakuwa na hela kesho. Na nikiona uko busy na kazi, najua hata kama utakwama ni bahati mbaya, lakini hatima yako ni utajiri. Sasa ni maamuzi yako, ufe maskini, ufe tajiri. Biblia isema chagueni hivi leo. Mbele nimeweka laana na baraka. Kuchagua baraka ni uamuzi wako, kuchagua laana ni uamuzi wako. Tusilaumiane. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wanafurahia somo? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Nisikilize vizuri. Tuangalie jambo la nne. Jambo la nne. Kusudi lako limefungwa ndani ya muda maalum. Kusudi lako limefungwa ndani ya muda maalum. Kusudi limefungwa ndani ya muda maalum. Na tunaposema juu ya kusudi, ni kitu ulichoumbiwa na Mungu kukifanya. Kusudi ni kile ulichoumbiwa na Mungu ukifanye. Na wengine kitu walichoumbiwa na Mungu ni kitu cha huduma. Wengine ni vipawa. Wengine ni ujuzi fulani. Wengine wamepewa kitu cha huduma, lakini hakuna mtu asiyekuwa na kitu. Na jambo la msingi kujua hapa, kusudi lako limefungwa kwenye muda maalum. Angalia kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake, na kila wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila wakati kwa kila kusudi. Ayubu 14:5. Ile Ayubu 14:5. Turudi pale. Ayubu 14:5. Biblia inasema kwa kuwa siku zake zimeamuliwa na hesabu ya miezi yake mwenyewe na yeye mwenyewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Biblia inasema tumeletwa kwenye dunia hii kwa lengo moja tu, kukimbiza kusudi tuliloitiwa na Mungu. Kila mmoja analo. Tutajifunza wakati mwingine juu ya kusudi kwa undani, lakini tumeletwa ili tukimbize kusudi. Na Biblia inasema makusudi yetu yamefungwa kwenye kipindi maalum, na muda wa kukimbiza kusudi una ukomo. Ukomo wako ukifika unaondoka, na ukomo wa maisha yetu anajua Mungu. Sasa unisikilize. Kusudi lolote lile unapotaka kulitimiza kwenye maisha linadai vipindi viwili muhimu.
Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kujijenga mwenyewe, na kipindi cha pili ni kipindi cha kutumikia kusudi lako. Ngoja nizungumze kwa habari ya watumishi wa Mungu. Nichukulie mfano wa watumishi wa Mungu. Ukiitwa kwenye utumishi au umelala usiku ukaona Mungu anakutazamisha picha kubwa ya utumishi ndani yako, unaona unahubiri mikutano mikubwa ya watu, maelfu ya watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa magonjwa yao. Hatua ya kwanza sio kwenda kutafuta jukwaa na microphone uanze kuhubiri. Hatua ya kwanza, anza kujijenga. Hata kama mbele una picha kubwa, unahitaji maandalizi. Kaa chini, anza kuisoma Biblia yote ukaimalize. Hakikisha unasoma vitabu vya watumishi wengine, ujenge utu wako wa ndani, uwe na ufahamu, ujenge misuli ya ndani. Hatua ya pili, tafuta angalau watumishi watatu wenye matokeo unayotaka kuyaona kwenye huduma yako. Jifunze namna wanavyotumia muda wao. Jifunze mambo walioacha kabisa kwenye maisha yao. Kwa sababu watumishi sisi, kuna vitu vingine sio dhambi, lakini hatufanyi kwa sababu ya nafasi aliyotupa Mungu kwenye jamii. Kwa kuna vitu hatuwezi fanya. Kwa lazima ujue mambo ya kuacha kabisa kama mtumishi, na ujue vitu vya kufanya kwa sababu ya nafasi yako. Tunaenda pamoja? Sikiliza, ule muda wa maandalizi ni wa muhimu sana kwako kuliko hata kazi yenyewe. Watu wengi sana wanafikiri kazi kwanza. Ukienda kwenye kazi bila maandalizi mazuri, huwezi kuwa na impact ya kutosha kwenye kazi yako. Nisikilize. Ukiwaangalia wachezaji wa mpira wanapokuwa na mechi moja ya kimataifa miezi miwili mbele, wanaanza maandalizi leo. Watafanya mazoezi, watakimbia, watapiga gym, watafanya kila wanachoweza. Mazoezi yote wanafanya. Wanaandaa kwa ajili ya mechi ya lisali moja na nusu watakaocheza mwezi mmoja baadaye. Kwa hiyo maandalizi ni ya muhimu zaidi kuliko mechi. Aliyejiandaa vizuri uwanja wa mazoezi ndiye anayeshinda. Na kwenye utumishi ni hivyo hivyo. Usipojiandaa vizuri unaweza kukosa mguso kwenye maisha. Sikilize, hatua ya pili au kipindi cha pili ni kipindi cha utumishi. Sasa ona, matokeo ya utumishi wako yanategemea kipindi cha maandalizi uliandaliwaje. Yesu alitumia miaka 30 kujiandaa, lakini ametumia miaka 3.5 kufanya kazi yake. Na miaka 3.5 imeacha alama ambayo hatuwezi kusahau vizazi vyote. Aliyofanya yaliyoandikwa hatuwezi kusahau. Kwa nini? Alitumia muda wake mwingi kujiandaa ili kazi yake iwe nyepesi kwenye utumishi aliopewa kufanya. Tunaenda pamoja? Unisikilize. Kwa kama ndani yako unasikia kitu cha utumishi, swala sio tu utumishi, swala unaweka alama gani kwenye kizazi chako. Unaweza kutumika miaka 50 na usiwe na kitu cha kukumbuka hata kimoja kwenye utumishi wako. Hakuna alama hata moja uliofanya. Utumishi ni kuacha legacy kwenye maisha yako. Angalia kitabu cha Yohana 9 mstari wa 4. 9:4. Naenda kumaliza. Yohana 9:4. Biblia inasema, imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyetupeleka madam ni mchana. Nisikilize. Kipindi cha kutekeleza kusudi ni kipindi ambacho unatakiwa uyatoe maisha yako yote, kwa sababu bado ni mchana. Manake una muda wa kufanya hicho kitu. Kama ni mtumishi, hakikisha unatoa muda wako, 80% ya muda wako kwa ajili ya kazi ya huduma, na hasa kama wewe umeitwa kwenye huduma ya muda wote. Kama ni mfanyabiashara, Toa 80% ya muda wako ukiwa na nguvu, kwa sababu kuna muda unakuja hautakuwa na uwezo wa kukimbizana tena na bidhaa na mambo mengi huko ofisini. Muda pekee wa kutengeneza pesa, kutengeneza utajiri ni sasa, wala sio baadaye. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninawafahamu watumishi wa Mungu wakubwa wengi ambao walifanya kazi ya Mungu kwa mzigo, wakati tunatamani tuendelee kuwa nao duniani, Mungu aliwachukua hata kabla ya wakati wao. Ukomo wa siku zao ulifika. Kuna mtu anaitwa Benson Idahosa, ni mtumishi aliyeweka impact kubwa Afrika. Alikuwa na matokeo makubwa kwenye huduma yake. Alipofika miaka ya 50 na kidogo alikufa, na sio kwamba aliumwa. Kuna mtu anaitwa TB Joshua, alikuwa ni baba aliyetembea kwenye neema ya kinabii, ishara na miujiza mingi iliambatana naye. Alipofika miaka ya 50 na kidogo alikufa. Sio kwamba aliumwa, alikuwa ibadani kama hivi, anaambia wakati wa kurudi kwa baba umefika. Anaenda ofisini, wanaenda kumfuata, ndio ameondoka hivyo. Mungu ametuwekea ukomo wa siku. Wewe unajua ukomo wako ni lini. Unachoweza kufanya leo, kifanye kwa nguvu zako zote. Tusimame. Kamo shatabaradia. Andika ombi la kwanza tutakaloomba jioni hii. Andika: Baba, katika jina la Yesu, nijulishe cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu kabisa. Nijulishe cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu kabisa. Nijulishe cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu kabisa. Na ukiomba ili ombi, kuna watu wengine Mungu atawasemesha kwenye ndoto, na kuna watu Mungu atawakutanisha na baadhi ya watu, alafu utakuta kuna wazo analiachilia, na likiona wazo linakusumbua muda wote inapiga kelele, ujue hilo ndio kitu ambacho Mungu anataka utembee nacho. Oh, tusimame sasa. Tutaomba hilo ombi, alafu baadaye nitaomba kwa ajili ya wahitaji. Karibu tumwabudu Mungu. Watu wa Mungu, moyo wangu una kiu kubwa sana ya kuona Wakristo wanainuka sana kiuchumi. Ni maombi yangu makongamano yajayo, hata kama hatutakuwa hapa, lakini mahali tutakapokuwa tunafanya kongamano, zipaki gari zinazoeleweka. Lakini hayo mabadiliko yanatakiwa yaanze leo. Yanaanza na hili ombi, na nimekupa jambo la kufanya. Na Jumapili, pamoja na kwamba tutabadilisha masomo, naanza masomo mengine, lakini nitakuwa na maombi maalum kwa ajili yako. Karibu tu worship. Sharabababa.
Hallelujah. Kimbilio langu
Yes, Lord.
Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nasogea mbele zako kwa moyo wa toba na rehema mbele zako. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa ajili ya muda uliopita bila kuzalisha. Kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Baba, jioni ya leo nijulishe, nijulishe kitu cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu. Baba, jioni ya leo nijulishe kitu cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu. Kila mmoja apase sauti yake. Anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti. Rapakata baraderebosa rikandarabashatarabade rikandorobosatarabaderebosa. Omba kwa imani, omba kwa imani. Jarabaderebosandarabaya verendere katori na handerebosa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nipe kitu cha kufanya, nipe kitu cha kufanya kitakachobadilisha maisha yangu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu akupe kitu cha kufanya.